Simulizi hii inaitwa KIAPO, ikienda live kabisa kupitia UFR 99.3 Tabora. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal A. Capella, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na ombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Maisha ya mwanadamu yamesheheni hadithi zenye mikasa mbalimbali mbali, ambapo kila mwanadamu ana hadithi yake. Kila mwanadamu ana hadithi yake inayosisimua maisha. Hivyo bila kujali umri wako, bila kujali lika lako, ninakuomba na ninakutaka kwamba uwe ni moja kati ya watu ambao watakaoshare hadithi za maisha ya kweli ya maisha yao tangu pale ambapo walipozaliwa. Hivyo bila kujali umri wako, ila kama moyoni mwako unapenda nawe siku moja uje hapa redioni ili uje utusimulie hadithi yako ya maisha yako ya kweli tangu ulipozaliwa, basi kwa moyo wangu mkunjufu ninakukaribisha siku moja uweze kufika hapa. Lakini pia kabla hujafika hapa, kwanza utanipigia simu, alafu utaniambia unatokea wapi na ni lini unataka kuja kusimulia mkasa wa maisha yako na wewe. Andika namba hii hapa ya simu kama na wewe una mkasa wa maisha yako, kama una historia yako ambayo unapenda uje uisimulie hapa, wanatabora wakusikilize. Karibu sana. Andika namba hii hapa: 06 55 06 82 99. Narudia 06 55 06 82 99. KIAPO ni jina la simulizi inayoitwa KIAPO. Tunazidi kuchanja mbuga mwanawane. Hatimaye tena leo tunaendelea na sehemu hii ya 8 ya simulizi kwa uweza wake yeye Mungu Muumba, ambaye yeye ndiye mtukufu wetu, aliyetupa nafasi tena ya kuendelea na sehemu hii ya 8 ya simulizi, ambapo sehemu ya 7 tuliishia wakati ambao nyakati za usiku Ntahondi alikuwa amelala na mwanamke mzuri sana. Lakini sasa Ntahondi baada ya kuwa ameamka alijinyoosha kidogo, na baada ya kujinyoosha kidogo ndipo alijihisi ni kama vile amekamata kwato kwa yule mwanamke aliyekuwa amelala naye. Ntahondi alisema, "Hii, mbona kama nimeshika kwato?" Ntahondi alivyomtazama vizuri yule mwanamke aliyekuwa amelala naye usiku kucha na kumpatia penzi tamu lililo zuri, hapo ndipo Ntahondi aliona jambo ambalo tangu amezaliwa hakuwahi kuliona na ilimsajabisha kweli kweli. Swahiba, hapo ndipo tulipoishia sehemu ya 7. Sasa tuendelee. Alichokiona Ntahondi ni kitu ambacho Kilimfanya aogope sana. Ntaundi alistaajabu kumuona yule mwanamke aliyekuwa amelala naye akiwa amebadilika na kuwa ng'ombe, ng'ombe kabisa. Ng'ombe amelala naye kwenye kitanda kimoja. Pia alikuwa amemkamatilia kwa kumkumbatia kwa kushika mkono. Jamani, Ntaundi kwanza, kabla hajapiga kelele, kwanza mkojo ulimtoka. Hakika ng'ombe huyo alikuwa amelala naye kwenye kitanda kimoja hakuwa ng'ombe wa kisasa, bali alikuwa ni ng'ombe wa kienyeji. Ng'ombe huyu alikuwa ni ng'ombe aliyenenepa sana na ni mwenye rangi ya mabaka meupe na meusi. Ng'ombe huyu alikuwa bado amelala kwa kufumba macho. Ndipo Ntaundi aliutoa mkono wake uliokuwa katika kumbato la ng'ombe huyo. Kisha Ntaundi alijisemea moyoni, hii hapa nimeyakanyaga, nimeingia choo cha kike. Hii, yaani nilidhania kwamba nimepata demu, kumbe nimepatikana. Ai, ai, ai. Kumbe nimepatikana. Hapa niinuke zangu, nivae pensi yangu, niondoke zangu hapa. Melala na ng'ombe. Hapa sivai hata shati, naenda kuvaa pensi niondoke haraka haraka. Ntaundi alishuka kitandani taratibu huku akiwa uchi kabisa. Ndipo aliisogelea pensi yake na kuichukua sasa. Sasa ile tu anaichukua na kutaka kuivaa pensi yake, ndipo alisikia sauti iliyomaa shaura. Sauti hiyo ilikuwa ikitoka kitandani. Ntaundi mpenzi, mbona umeniacha kitandani peke yangu jamani? Ntaundi aliishangaa sauti hiyo nzuri ya mwanamke aliyekuwa amelala naye ikitoka kwenye mdomo wa kinywa cha ng'ombe. Hapo sasa Ntaundi uoga ulimzidia na kujikuta anafanya maamuzi magumu, maamuzi ambayo aliona ni bora akimbie atoke nje huku akiwa uchi kabisa, akiwa uchi wa nyama kama jinsi alivyozaliwa. Pengine wewe ndugu msikilizaji usingeliweza kufanya hivi. Ntaundi alijikuta anaitupa ile pensi kisha anaufungua mlango na kutoka nje mkuku mkuku. Wakati ambao Ntaundi anatoka nje akiwa uchi, ilikuwa ni majira ya saa 12 za asubuhi. Na kama jinsi unavyoifahamu jiografia ya eneo la jiji la Dar es Salaam, jiografia ya eneo la jiji la Dar es Salaam, yaani ikifika tu saa 12 asubuhi, basi jua linakuwa tayari limechomoza. Pia watu wanakuwa wako barabarani wakiendelea kwenda makazini kutafuta riziki. Hivyo watu wengi walikuwa wakimtazama Ntaundi kama video. Watu wengine walikuwa wakimcheka, lakini watu wengine walikuwa wakimshangaa tu, na huku wengine wakiwa wanasema kwamba huyu ni mwehu mpya mjini. Ntaundi alikuwa akikimbia huku mikono yake ikiwa imeshikilia sehemu zake za utupu wake kwa kujisitiri ili isiweze kuonekana kwa wanadamu wenzake. Wakati Ntaundi akiwa anakimbia, alikuwa akikimbia huku akiwa anaomba msaada asaidiwe. Jamani, nisaidieni, nipeni hata nguo jamani, mimi sio mwehu jamani. Saidieni jamani, iko kwenye matatizo, saidieni jamani. Japokuwa Ntaundi alikuwa akiomba msaada asaidiwe, lakini kama jinsi walivyo watu wengi waishio jijini Dar es Salaam, mara nyingi watu wengi waishio Dar es Salaam wanakuwa wako bize sana na maisha yao. Yaani unaweza ukafa kwa kukosa msaada, lakini ukishakufa ndo anakuja kukusaidia. Simulizi hii inaitwa Kiapo. Ntaundi Alikimbia wee mpaka pumzi ikawa imekata na kujikuta anasimama kutokana na kukosa nguvu ya kuendelea na safari. Hapo sasa watu walimzunguka huku wengine wakiwa wanampiga picha na kupost katika mitandao ya kijamii. Wakati hayo yote yakiendelea, ndipo ilionekana gari nyeupe ikifika eneo hilo, na aliyeshuka ndani ya gari hiyo alikuwa ni msichana mrembo. Msichana huyo aliyekuwa amevalia mavazi ya kimjini mjini. Msichana huyo alishuka kwenye gari hiyo huku akiwa amekamata kanga mkononi mwake. Msichana huyo alimsogelea Ntahondi na kumpatia ile kanga. Ntahondi aliichukua kanga hiyo na kujifunga. Kisha huyo msichana alisema kwa sauti, hivi nyinyi watu wa aina gani jamani? Yaani badala mumsaidie mwenzenu mnampiga picha na kumzalilisha. Hivi je, kama huyo angelikuwa ni ndugu yenu, mngeliweza kweli kumpiga picha na kumcheka? Siku zote unaweza kumcheka mwehu kama tu akiwa sio ndugu yako, lakini akiwa ni ndugu yako hauwezi kufanya hivyo, hauwezi kumdhalilisha. Sasa niambieni, hizo picha mnazompiga na kumposti katika mitandao ya kijamii mnapata faida gani jamani? Hiyo ni tabia mbaya. Mungu anawaoneni jamani, Mungu anawaona. Baada ya hayo maneno, ndipo huyo msichana alimkamata mkono Ntahondi, kisha aliondoka naye na kwenda mpaka katika gari yake. Msichana huyu aliwasha gari na safari ilianza. Wakati wakiwa kwenye gari, Ntahondi alikuwa akijisemea moyoni bila kusikia yule mwanamke, Hii, asante Mungu kwa kumleta huyu mwanamke. Yani bila huyu mwanamke, hii siku ya leo nilikuwa naangamia leo. Siku zote mimi uwaga ninajionaga ni mtu wa maana sana, lakini kumbe mimi ni mjinga wa mwisho. Kama ningelikuwa mimi nina akili, nisingelala na ling'ombe. Yani mimi nimelala na ling'ombe na kushiriki tendo la ndoa na ng'ombe. Ai, mimi ni wa kushiriki tendo la ndoa na moi. Yani mimi nilikuwa najisikia tu raha wakati natenda tendo la ndoa. Yani kumbe nilikuwa natenda tendo la ndoa na ling'ombe. Nilikuwa nasikia raha, kumbe raha linanipa ling'ombe. Ai, ai, ai. Swahiba, simulizi hii imejawa na mengi utakayoyafahamu. Sasa wakati huu ninakutoa eneo hili la jiji la Dar es Salaam na ninakupeleka katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Urambo, katika kijiji cha Usoke. Na hapa sasa ni msibani. Msiba umetengwa kwa MC Kasegezia, ambaye MC Kasegezia ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Usoke. Na sasa tayari maiti ameshaandaliwa na kupelekwa kwenye jeneza kwa ajili ya kuswalia maiti. Nikukumbushe swahiba, maiti hii ni maiti ya Zawadi ambaye ni Mama Njiti, au unaweza ukamwita mke wa Kibeliti. Najua ndugu msikilizaji wangu, moyo wako utakuwa una shauku sana ya kutaka kujua ni sababu gani iliyosababisha kifo cha Mama Njiti. Wala usijali ndugu yangu msikilizaji, kwa kuwa simulizi hii imejawa na mengi utakayoyafahamu, basi utafahamu kila kitu kinachohusu simulizi hii. Huu sasa ulikuwa ni wakati wa Sheikh kutoa mawaidha baada ya kuwa kisomo cha Quran kimekwisha kusomwa. Sheikh alianza kwa kusema, Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi akhdana alhadha wama qulna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa nianze kwa kusema ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu na wale ambao msio Waislamu, ningependa kwanza nianze kwa kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Hakika ndugu zangu, msiba huu ni mzito sana, na tena umekuwa ni msiba wa ghafla sana, ila kwa kuwa Mungu huwa hatoi taarifa ya kwamba ni lini siku ya kuja kumchukua mwanadamu na kumfanya maiti, basi itoshe tu kumshukuru Mungu na kifo hiki kuwa mawaidha kwetu sisi tuliobakia. Maana leo tunakwenda kumzika huyu ndugu yetu katika imani, hatujui badala ya huyu kesho yake itakuwa ni nani, ama kati ya mimi shekhe au ninyi mnaonisikiliza. Maana kila tunafsi zakal mauti, kila mauti na roho itaonja mauti. Hivyo ninapenda kuwahusihi na kuihusia nafsi yangu kwamba tutende mema na tumche Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maana mtu akiwa ameenda kwa Mola wake amekufa, hatoenda kwa Mola wake na nyumba aliyoijenga, hatoenda kwa Mola wake na gari aliyoinunua au mke mzuri aliyemuoa kwa mahali. Hatoenda mtu na mali zake, bali kwa Mola ataenda yeye na amali zake. Hivyo msiba huu ibakie kuwa mawaidha kwetu sisi, tutende mema. Yale yatakayotufaa duniani ni kuisoma Qur'ani, kutoa sadaka, lakini pia kuwa wema katika dunia hii. Hivyo tena ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumche Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu msiba wa dada yetu, mtoto wetu, mama yetu, itoshe kwetu kuwa ni mawaidha. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba wabillahi tawfiqi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya mawaidha mafupi ya shehe, basi ilisomwa dua na hatimaye kwenda kuusalia mwili. Na baada ya kuusalia mwili, basi waliongozana kuelekea malaloni. Lakini swahiba, wakati mazishi yakiendelea mpaka sasa, mama Njiti tayari amekwisha kuzikwa kwenye kaburi. Lakini Njiti ambaye ni mtoto wake ni marehemu hajaonekana kabisa msibani. Sasa ni wapi alipo mtoto huyu? Swahiba, simulizi hii inaitwa Kiapo. Ni simulizi nzuri iliyojawa na mengi utakayoyafahamu. Lakini kabla sijaendelea mbele zaidi na simulizi hii, nikwambie kwamba tupate mapumziko kidogo. Baada ya mapumziko kidogo, swahiba, tutarejea tena kwa ajili ya kuendelea na simulizi hii nzuri inayoitwa Kiapo.
Tony Records.
Hodi, hodi, hodi. Nabisha hodi wanangu. Hodi.
Mama huyo, mama huyo, mama huyo, katoka safari ya mbali. Mama huyo, mama huyo, mama huyo, katoka safari ya mbali. Asante kwa zawadi mama uliotuletea wana. Asante kwa zawadi mama. Mama huyo, mama huyo, mama huyo, mama huyo, katoka safari ya mbali. Asante.
Kwa zawadi mama uliotuletea wana, asante kwa zawadi mama, mama huyo.
Asanteni sana wanangu, asanteni kwa kunikaribisha kwa heshima kubwa, na pia asanteni kwa kunisalimu salamu ya heshima. Nami kwa sauti ya furaha, sauti ya bashasha na kwa sauti ya upole kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu ninaziitikia salamu zenu. Naam, marhaba, marhaba, na kazi iendelee. Tunaendelea sasa na simulizi hii inayoitwa KIAPO. Baada ya kuwa shekhe amemaliza kusoma dua na hatimaye sasa safari ilianza ya kuelekea malaloni kwa ajili ya kumzika mama huyu. Lakini swahiba, wakati yote haya yakiendelea, mpaka sasa mama Njiti tayari amekwisha kuzikwa kaburini, lakini Njiti ambaye ni mtoto wa marehemu hajaonekana kabisa msibani. Sasa ni wapi mtoto huyu Njiti alipo? Swahiba, simulizi hii inaitwa KIAPO. Ni simulizi iliyojawa na mengi utakaoyafahamu. Baada ya mazishi kumalizika, hapa sasa ni nyumbani kwa mwenyekiti ambaye ni MC Kasegezia. MC Kasegezia yuko chumbani akiwa na mke wake. MC Kasegezia anamwambia mke wake, mke wangu, ape mume wangu. Mwanzo wakati ambao nagombea wenyekiti wa kijiji niliona ni kama vile fahali kuwa mwenyekiti wa kijiji, lakini kwa hivi sasa ninajutia kabisa mimi kuwa mwenyekiti wa kijiji. Mke wangu, nachukia sana. Sasa kwa nini sasa unachukia mume wangu? Mke wangu, siku zote Waswahili wanasemaga kwamba yani ni rahisi sana kuona msitu ukiwa nje ya msitu, lakini ukiwa ndani ya msitu, nakwambia mke wangu, ni kazi sana kuuona msitu. Yaani mke wangu, hapo zamani mimi, wakati mimi sio mwenyekiti, nilikuwa nikiutamani sana uwenyekiti wa kijiji. Sasa badala ya kuwa nimeshakwisha kugombea, nimejua kabisa kwamba uwenyekiti hauna pesa, hauna mahela. Lakini badala yake nimekuwa nakosa hela, natoa hela zangu yani kuwasaidia watu. Kumbe yani uwenyekiti hauna maana kabisa, hauna hela. Ndio maana wenyekiti wengi, mke wangu, walio wengi wenyekiti ni masikini sana kuliko mabunge. Mabunge yana hela, ubunge una hela. Mimi tutagombea ubunge, yani wenyekiti haya umasikini tu. Na pia watu wengi wengi wanaogombea wenyekiti ni wazee. Vijana wengi hawagombei, mimi kelele changu tu. Yaani wewe mume wangu unanichekesha wewe mume wangu. Swahiba, hawa ni mke na mume ambaye ni MC Kasegezia akiwa na mke wake. Sasa swahiba, wakati huu ninakutoa hapa na ninakupeleka kule aliko Kibeliti jijini Dar es Salaam. Kibeliti bado yuko katika nyumba ile aliyoachiwa na jini na kuambiwa aishi mpaka jini atakaporudi. Pia alikuwa ameachiwa na pesa za matumizi. Kibeliti anasema, nimemkumbuka sana mke wangu, nimewakumbuka sana wanangu, nimemkumbuka mke wangu Zawadi, na pia nimewakumbuka wanangu Njiti pamoja na Kapemba. Kibeliti anaiwaza na kuifikiria sana familia yake bila kujua kwamba familia yake kwa sasa imepotea. Mke wake Zawadi leo amezikwa katika nyumba yake ya milele, lakini hata watoto wake, tukianzia na Kapemba. Kapemba alishafariki zamani sana kwa ugonjwa wa sumu mwilini kuingia kutokana na kukosa chakula cha kutosha na baridi ya rimonia pamoja na malaria, na hata naye njiti ajulikani alipo. Swahiba, simulizi hii inaitwa Kiapo. Ni simulizi iliyojawa na mengi utakayoyafahamu. Wakati huu sasa ninakupeleka kule aliko Ntahondi. Baada ya kuwa Ntahondi amesaidiwa na yule msichana, basi Ntahondi aliinuliwa nguo, kisha walienda mpaka nyumbani kwa yule msichana. Ntahondi alioga ili kuondosha janaba, kisha Ntahondi alivaa nguo mpya alizonunuliwa na yule msichana, kisha walikaa mezani na kuanza kula chakula. Wakati wakiwa mezani wanakula chakula, walikuwa wakipiga stori za hapa na pale. Ntahondi alimhadithia kila kile kilichomtokea mpaka hii leo yuko katika mazingira hayo.
Hii, yaani hayo ndiyo yaliyonitokea dada yangu. Mimi kweli ni wa kulala na ling'ombe. Ai. Sasa dada, mbona kama vile unanicheka? Unanicheka mimi?
Sio kama nakucheka jamani, sikucheki kaka yangu, ila wewe ndio unachekesha. Yaani jinsi unavyosimulia, yaani unanichekesha tu na ng'ombe usiku kucha. Unanichekesha.
Sasa dada, unanishauri nifanye nini? Nifanye nini dada yangu? Shauri basi.
Hapa cha msingi inatubidi twende kanisani ukaombewe.
Dada, ushauri wako ni mzuri sana dada yangu, lakini kwanza niende kwanza nyumbani. Niende nyumbani kwanza.
Sasa jamani kaka, uende nyumbani kufanya nini? Tuongozane twende kanisani ukaombewe kaka.
Hapana dada, acha tu kwanza niende nyumbani.
Jamani kaka, usisubiri mpaka inyeshe ndio ujue panapovuja. Twende kanisani.
Hapana dada, acha tu inyeshe ili tujue panapovuja dada, lakini kwa sasa hivi kwanza kwenda kanisani hapana.
Ntahondi aliendelea na msimamo huo kwamba hatoenda kanisani kwanza kwa wakati huu. Hivyo basi Ntahondi alijitambulisha kwa yule dada jina lake kuwa yeye anaitwa Ntahondi Mgebuka. Pia hata yule msichana alijitambulisha kwa Ntahondi kuwa anaitwa Jessica Afredi. Ntahondi alikaa kwa Jessica kama nusu saa hivi, huku wakipiga stori za hapa na pale. Kisha Ntahondi alimuaga msichana huyo mrembo. Kisha msichana huyo alitoa shilingi 50,000 na kumpatia Ntahondi kama nauli, maana hapo aliko Ntahondi alikuwa hana pesa na wala alikuwa hana simu, maana vyote hivyo alivyokuwa ameviacha hotelini, pale hotelini alipokuwa na mpenzi wake yule aliyebadilika kuwa ng'ombe. Ntahondi aliondoka zake na kumwacha Jessica akijisemea,
Huyu mkaka huyu ni mcheshi, alafu anaonekana ni mtu mzuri sana. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba, mfalme wa Mungu, mfalme wa mbinguni, ninakuomba ushushe damu yako iliyojaa na utakaso na imlinde mkaka huyo huko aendako, katika jina la Yesu. Yesu Kristu, maana ulimwaga damu zako msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi na kuukomboa ulimwengu na kuzibeba dhambi za wanadamu. Ninakemea kila aina ya kusudi baya katika jina la Yesu. He Baba, mkono wako wa kuume umguse kijana huyo kule alikoelekea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba na kushukuru. Amen.
Swahiba, simulizi hii inaitwa Kiapo. Ni simulizi nzuri iliyojawa na mengi utakayoyafahamu. Kwa sasa ninakupeleka kule ambako aliko Kibeliti. Kibeliti anaonekana akiwa yuko katika stendi ya Magufuli akikata tiketi kwa ajili ya kuelekea kurudi nyumbani kwao mkoani Tabora, katika wilaya ya Urambo na katika kijiji chao cha Usoke. Kibeliti alifanikiwa kupata tiketi itakayomsafirisha kupitia basi la asubuhi. Baada ya kuwa amepata tiketi hiyo, basi alikwenda kupanga roji ndogo iliyo karibu na stendi ya eneo hilo la Mbezi, Dar es Salaam. Sasa Swahiba, tena ninakutoa pahala hapa na nakupeleka kule ambako katika geto la Masela, wale masela wake na Kibeliti. Na hapa ni wakati huu yuko Baharia katika geto hili. Baharia anasema,
Maskini shoga yangu mimi, mtoto wa mwalimu wa vijana, sijui ni nini ambacho kilinifanya niache shule. Sasa ni maisha gani haya ninayoishi? Maisha gani haya mpaka yanakatisha tamaa kabisa yani. Yani mpaka mtaa mzima haunipendi. Hawanipendi maana watoto wa kike nishabaka sana, alafu wengine nishawakaba, nishawaibia, hawanipendi. Alafu kinachoniumiza zaidi, hawa masela wangu wote wawili jana wamefungwa jela kwa kosa la kubaka mtungo. Da, yani ni kama Mungu tu alinisaidia na mimi sikuwepo siku hiyo, maana ningelikuwepo na mimi ningeenda jela. Da, yani ni kama Mungu tu alinisaidia sikuwepo siku hiyo. Sasa hapa cha msingi niondoke zangu tu katika jiji hili la Dar es Salaam. Hapa nirudi zangu tu nyumbani kwetu Tabora kwa babu yangu Chabutwa. Ni bora tu niende zangu kwa babu yangu nikalime fegi kuliko kuendelea kukaa hapa da.
Swahiba, simulizi hii imejawa na mengi utakayoyafahamu. Kesho siku ya Ijumaa tutaendelea tena. Unakaona vile kasimulizi yaka jinsi kalivyo katamu. Nimesema kasimulizi yaka kalivyo katamu kwa sababu vitamu vingi waga ni vifupi. Kama kampenzi kako kafupi basi katamu.